Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kwamba ana mpango wa kurudisha penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady na kuvunja penzi la Diamond Platnumz na Zuchu bana. Bana ni kitu ambacho for sure kina make headline sana siku ya leo kwa mitandao ya kijamii na mashabiki kuzungumza mambo mengi sana, na hii ni baada ya siku ya jana kuonekana Dulla Makabila akiwa na mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Haji Sunday Manara anajulikana kwa jina la Rushaynah bana, na kazi hii aliifanya mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba kama Mange Kimambi aliweza kumrudisha mwanadada Rushaynah kutoka Dubai kuja kukutana na bwana mkubwa Dulla Makabila, huenda akaweza bwana kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye amezaa naye watoto wawili bwana. Ni jambo ambalo watu wengi wanampongeza sana Mange Kimambi na kusema kwamba huenda akaweza, na kitu ambacho amethibitisha watu kwamba anaweza ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kurekodi video clip akiwa na watoto wake ambao amezaa na mwanadada Zari the Boss Lady, huku akiwa wanafanya challenge ya ngoma yake mpya bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Mapozi ambalo amemshirikisha bwana mkubwa Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody bana. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi na kusema kwamba huenda hiki ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi huenda kikatimia bana, baada ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na watoto wake hao ambao amezaa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo bila shaka ni kwamba Diamond Platnumz yuko South Africa nyumbani kwa Zari bana. Ingekuwa sio hicho kitendo cha Diamond Platnumz kuwa kwa Zari, basi asingeweza kupiga video clip akiwa na watoto wake hao wawili wakiwa wameonekana kwenye hiyo video clip ambaye ni Nillan pamoja na Tiffah bana. Ilionekana Diamond Platnumz akiwa amefanya challenge ya ngoma yake mpya ambayo hivi sasa ina trend sana kwamba wanataka kuitolea video bana. Kwa hiyo hiyo challenge imekuwa kama vile imetengeneza mazingira tu kama kisingizio hivi cha Diamond Platnumz kuwa karibu na baby mama wake wa zamani bana Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Mange Kimambi anaonekana kama queen hivi ili tukio, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba Diamond Platnumz amemshirikisha na baby mama wake bana wa zamani Zari the Boss Lady, wameonekana wakiwa wamejirekodi video clip, na hii imeonyesha kwamba Zari the Boss Lady akiwa sehemu nyingine na Diamond akiwa sehemu nyingine, lakini kwenye nyumba hiyo moja wakionekana kama vile wamepigiana video call na mwanadada Zari the Boss Lady naye akiwa anacheza hiyo challenge ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya ngoma yake mpya ambayo imekuja mjini hivi sasa akiwa katika swala zima la kurekodi video bana. Ni jambo ambalo wengi wanasema kwamba huenda Mange Kimambi akawini bana. Bana, ikumbuke kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye anachukia sana penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, na wengi wanasema kwamba kwa nini ambacho Zuchu amemfanyia mwanadada Mange Kimambi, mbona amekuwa ni mtu ambaye anamchukia sana mpaka kufikia hatua kuingilia mahusiano yake, kuzungumza mambo mengi, kumwambia mama mzazi wa Zuchu kwamba aende kumtoa Zuchu pale Wasafi kwa sababu amekuwa kama vile king'ang'anizi Diamond Platnumz amtaki, mpaka kumuita Zuchu mchawi kwamba anamloga Diamond Platnumz, kumwekea madawa ya huko Zanzibar ili Diamond Platnumz aendelee kupumbazwa na Zuchu, kwa sababu haoni kitu ambacho kitamshawishi Diamond Platnumz kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana na amekuwa ni mtu ambaye anakataliwa sana na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni mtu ambaye kama vile anatengeneza mazingira ya kuforce hivi na kulazimisha kusema kwamba Diamond Platnumz ni mpenzi wake. Kumbuka kwamba baada ya video clip kuonekana kwamba Diamond Platnumz yuko South Africa akiwa na watoto wake, pamoja na kuonekana video clip ambayo Diamond Platnumz akiwa anaongea na bibi mama wake wa zamani huyu Zari the Boss Lady, zilikuja ripoti zingine ya kwamba kumbe naye Zuchu bana yuko huko huko South Africa, na hii ni baada ya kusikia kwamba Mange Kimambi kama vile anatumia nguvu sana kutaka kumrudisha Diamond Platnumz kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ili kumuumiza kabisa ni kwamba mwenyewe Zuchu ametoka huku Tanzania na kwenda kule South Africa kumuoneshea kwamba hataweza bwana, kwa sababu Zuchu ameahidi kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kugombanisha yeye na Diamond Platnumz, kwamba ni watu ambao wanapendana mno, kwa hiyo penzi lao litaendelea kuwepo siku zote. Na hata Diamond Platnumz naye pia amekuwa ni mtu ambaye amethibitisha hilo mara nyingi tu kwenye interview mbalimbali ambazo kwa amefanya pamoja na posti ambazo kwa anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonesha kwamba yeye na Zuchu ni watu Ambao kiukweli wanapendana sana na hakuna mtu ambaye anaweza kuwatenganisha. Kwa hiyo mwanadada Mange Kimambi anatumia nguvu kubwa sana kutaka kuvunja penzi la Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, amrudie either Zari the Boss Lady au awe na mwanamke mwingine yoyote ambaye yeye mwenyewe Mange Kimambi anasema ni hadhi ya Diamond Platnumz na sio Zuchu, kwa sababu Zuchu inaonekana kwamba sio hadhi ya Diamond Platnumz. Haya ni maneno ambayo anaendelea kuyazungumza kila siku mwanadada Mange Kimambi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram yake pamoja na kwenye application yake inayojulikana kwa Mange Kimambi app jina hilo. Ni jambo ambalo for sure lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz mpaka hivi ambao tunazungumza yuko huko South Africa, na wengi wanasema kwamba hatujui Diamond Platnumz amekwenda South Africa kurekodi hii video yake ambayo inakuja siku za hivi karibuni, au amekwenda kumtembelea bibi mama wake, au ndo ile mipango ya mwanadada Mange Kimambi inatimia kwenda kuunganisha baina ya Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Zari the Boss. Lakini fahamu ya kwamba na hata Zuchu naye kwa sasa hivi ninavyozungumza hapa yuko South Africa naye pia kudai ya kwamba watabanana pale pale, mwanadada Mange Kimambi ataweza kutenganisha penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini hatukumuona Zuchu akiwa pamoja na Diamond Platnumz, lakini imeripotiwa tu kuelezwa kwamba Zuchu yuko South Africa pamoja na Diamond, lakini hakukuwa na picha pamoja kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Badala yake tumemuona tu Diamond na watoto zake pamoja na hiyo video ikimuonesha wanaongea video call na bibi mama wake wa zamani Zari the Boss Lady. Mambo ni mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza venye ambavyo yeye anafahamu. Sasa basi, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba mwanadada Mange Kimambi anaweza kuvunja penzi la Zuchu na Diamond Platnumz, kumfanya Diamond Platnumz awe na mpenzi mwingine mbali na Zuchu, either Zari the Boss Lady au mpenzi yoyote yule ambaye mwanadada amini Mange Kimambi anatamani Diamond Platnumz awe naye? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zita trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea tu kusalia nasi kwa kubonyeza neno hilo ambalo nimekuambia hapo la subscribe, ili iwe rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati sahihi. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.